Sana.
Praise the Lord.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo
I want to thank God for today
na kwa ajili ya kupata mkalimani.
and for us having an interpreter today.
Na mara nyingine ukweli Kiswahili kuna wakati kinapotea,
And sometimes speaking in Swahili is hard,
lakini ninaamini Roho wa Mungu atatusaidia sisi wote.
but I thank God because the Holy Spirit will help all of us.
Kuna nyimbo nilisikia kuimba,
And there's a song that I would have loved to say.
na hiyo nyimbo nilisikia kitambo nikiifunzwa siku moja.
And I heard this when it was being taught one day.
Ni nyimbo ilitolewa na mwimbaji, lakini siku moja nikaimba, nikaimaliza, nikaimba, nikaimaliza, nikaishika kwa kichwa. After that nikakuja kusikia tena inaimbwa.
And then I learned the song and I sang it over and over and I mastered it. But then I stopped, and then later on I heard it being sung somewhere.
Sasa ndiyo nimeikumbuka, nataka kuimba
And today I've remembered that song and I want to sing it.
kwa dakika kidogo.
Just for a short while.
Iko kwa Kiswahili.
It's in Swahili.
Na Mungu awabariki.
And may God bless you as you listen.
Ukisikia unaijua imba.
And if you know, if you understand it and you know it, please join me and sing.
Okay. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Oh, Hosana, nitaingia kwa nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitawaona nitatakatifu manabii wote, hata mitume nchi hiyo nitawaona, tutakaa meza moja nchi ya amani. Oh, Hosana, nitaingia kwa nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbingu. Ninaenda kuongeza kingine. Sababu ya kuimba hii nyimbo ni nini?
I want to add something just because of singing this first song.
Mbinguni kwenda kuna utaratibu.
Going to heaven, there is an order.
Nilikuwa naona tunatembea kama majeshi hivi.
And I was seeing that we are walking like an army.
Na nilikuwa naona hakuna mtu anasukuma mwingine.
There is no one who is pushing another. There is a lot of order.
Hapa duniani ndio kuna kuwaga kuna usumbufu fulani.
And just in this world, it's where there is a lot of pushing.
Lakini hiyo siku niliona tukiingia mmoja kwa mwingine, tukipita kwa kamlango kanaka, wakati kama viongozi ama nini, kuna mahali ama airport unapita kwa kitu kama unachuma kanasema tri.
And in that day, I saw that we are going in with a lot of order, not shoveling each other. We are going one by one, just like passing at the airport where you scan, you go and stand there, and the machine scans and you go.
Nilikuwa naona tunaingia kwa huo mlango kwa utaratibu mmoja kwa mwingine na ujasiri wote. Hey, hallelujah.
And I was seeing us walking into that door, One by one with a lot of courage and joy.
Nchi nzuri, nchi safi kwa Baba yangu, kuna amani, kuna furaha, uko ni kusifu. Haleluya, tutasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Maana tunakushukuru kwa ajili ya saa hii. Hao wote ni watu wamekaa katika nyumba yako wakitarajia kwenda mbinguni. Siku moja, wakati mmoja, watajikuta pamoja na Kristo. Haya ndiyo matarajio yao, ndiyo imani yao, ndiyo juhudi zao kukaa na Kristo umilele. Bwana, ninatangaza neno hili, Bwana ukalitimize kwa wakati wetu na wakati ujayo tungali hai. Tunabariki kila mmoja anayeenda kusikia neno la Mungu, kukae na utulivu ulimwengu wa roho na ulimwengu huu. Kila mtu abarikiwe na Roho wa Mungu achukue usukani kutuongoza na kutufunza. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
I want to thank God for today.
Nashukuru kwa mgeni tuliokaribisha jana na akakuja.
We thank God for a visitor. We welcomed a visitor yesterday and they have come.
Karibu sana, ubarikiwe.
You're most welcome and you're welcome.
Si tumupigie makofi jameni.
Please let's clap for him.
Na hiyo kiti ni yako.
And that chair is yours. That place is,
Hii kiti ni yako, si ya mtu mwingine, ziko hapa kwa ajili ya watu kama wewe na wengineo.
that position is yours. It's not for any other person. It's just for you and others just like you.
Na Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Tunataka kurudia kwa ufupi mafundisho niliyosema Sunday iliyopita.
And I will just want to, before that, summarize what we learned in the Sunday, last Sunday.
Kwa sababu nataka niendeleshe mambo kadhaa kwa wakati mdogo.
And because I want to continue with a few points, just building from what we learned last week.
Wiki iliyopita nilisema kuna vikundi vinne vitapatikana hapa duniani wakati parapanda italia.
And last week we learned about groups that would be found on earth here when the trumpet sounds.
Grupu ya kwanza ni wale watu hawatasikia parapanda, lakini wataelewa kuna kitu kimetendeka.
And the first group will be those people who will not understand, will not hear the voice of the trumpet, but they will know and understand that it's something that has happened.
Hawa ni watu hawajaokoka, hawajamjua Kristo.
Those are people who are not born again and they don't know Christ.
Grupu ya pili ni watu watasikia parapanda, lakini hawatapata nguvu za kuwainua kumuraki Bwana Yesu.
The second group of people are people who will hear the voice of the trumpet, but they do not have the strength to go up and welcome Christ.
Hao watu ni watu wanakaa kwa makanisa ama kwa madini fulani, wamesikia mambo ya Mungu lakini hawatafuti nguvu za Mungu katika maisha yao.
These are people who have gone to church, they attend a service or members of the different denominations, but they have not really been into going through and looking for the face of God and the power of God.
Watu watatu ni wale watu watasikia parapanda na watanyenyuka kwa kiwango, alafu baadaye watarudi chini.
The third group of people are people who will listen and hear the voice of the trumpet. They will go up, but they will just reach at a point and come back.
Hao watu ni wale watu wamekaa kanisani, wamefuata utaratibu wote wa wa kanisa, lakini hawajakuwa na kiwango fulani ama kufanya mambo yote kukamilisha kulingana na neno la Mungu.
These are people who have been committed to the things of God, been members of church, but they have fallen short of what is taken to really be committed to receiving Christ.
Watu wa nne sasa ni wale watu watapanda wafike watakayesikia parapanda na kunyinyuka na kwenda kumlaki Bwana Yesu mahali atakuwa amesimama mawinguni.
And the last group of people are people who will hear the trumpet sounds and will go and actually welcome Christ.
Mbeleni nilikuwaga naomba nasema Mungu huyu nisaidie nisikie parapanda.
Before then, I was praying that God, may you help me be able to hear the trumpet when it sounds.
Lakini nilikuja kuona hiyo haitoshi, unaweza sikia na usiende mahali.
And then later on, I came to understand that you can actually hear the voice of a trumpet, but you will not go anywhere.
Lakini nikageuza maombi saa hizi na wasema Mungu uniwezeshe kusikia na kuwa na nguvu za kutosha za kwenda kumlaki Bwana Yesu.
But I've changed my prayer, and now I pray that may you help me to hear the sound of the trumpet and be able to actually have the strength and ability to be able to welcome Christ.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mtafute Mungu na mtafute nguvu zake. Zile zitakazopandisha mtu kumfikisha mawinguni ni nguvu za Roho Mtakatifu.
The Bible says that seek ye the Lord and his power. And what I understand from this is that what will enable us to be able to go, to be taken, is the power of the Holy Spirit.
Sasa leo nilikuwa ninajaribu nataka kusema, je, ni ya muhimu kanisa au dhehebu ama dini fulani likuwe na nguvu za Roho Mtakatifu? Ni ya muhimu kuhusisha ama si ya muhimu?
And today I just want to talk about, is it really important for a denomination and an organization to be able to teach the importance of the Holy Spirit and the power of the Holy Spirit?
Mara nyingine unakuta watu wana uwezo wa kuendelesha mambo, vision fulani ya ikiwa inaitwa jina la Mungu wanaiendelesha vizuri, lakini unakuta kuna kitu kimepotea na ndicho cha muhimu.
And many times we see different organizations, churches, being able to push the vision of the church, doing a lot of things, but we still feel there is something missing. And most of the time, it's the most important thing.
Nakumbuka dini moja nilikuwa ninaishi kitambo kabla niokoke.
And I remember I was a member of one place, one church, before I got born again.
Sintaisema kwa sababu moja ama nyingine.
I will not mention it.
Lakini kama hiyo dini ama hiyo dhehebu ilikuwa ina mipangilio mizuri iliyonyoka.
But I must confess that in that church, they had a lot of things, a lot of organization, things that were running really in good order.
Nani dini lilikuwa hata halikusukumili sana, toa 10%, fanya hivi, fanya hivi. Hapana, kila kitu kina mpangilio.
And it was a church that was not even pushing you to give the 10%, to do things and to get committed. It was, I must confess, it was very organized.
Lilikuwa lizuri.
It was good.
Ukichelewa ama hujachelewa, ukikosa kukuja, hakuna mtu atakufuatilia.
Whether you commit yourself, you get to church late, you don't come, or no one is pushing, really pushing you. It was good and easy.
Hiyo tulikuwa tunaenda mpaka wazazi wakijua kwamba kesho ni Sunday, wanatafuta niseme shilingi moja moja moja, wana make sure amekupatia kutoa sadaka.
And I remember that before service on Saturday, our parents would get 1 shilling, 1 shilling for each and every one so that we are ready to give the following day in the service.
Siku moja nilipookoka nikamwambia mama, hufai kuwa unatoa shilingi moja. Akaniambia kwani nafikiri ni maskini? Si ni matajiri wale hawahitaji pesa zetu.
So one day I questioned my mother and said, why do you ask us to just give 1 shilling? Why don't we give some good money? And my mother said, you think the church is poor? These are very people who are very, very wealthy and they have lots of money.
Sasa hiyo jambo nilikuja kuangalia na kufikiri, nikakuta mipangilio mizuri ikipoteza roho wa Mungu haina umaana.
And I came to a conclusion that even with that good order and good plans and good vision, if it doesn't have the place for the power of the Holy Spirit, it doesn't serve any purpose.
Kwa sababu haya mambo ya kurudi kwa Yesu na kunyakua kanisa vitafanyika kiroho, si kimwili.
Because coming of Christ, that whole thing will happen in the spirit and it will not be physically.
Ingekuwa kama ni kimwili tungeambia watu mufike, kama tunaanza saa 8:30, tungeambia mufike saa 7 mjitayarishe, Yesu atakuja kuchukua kanisa.
If it was a physical thing, we will tell people to get ready and to be there in time. If it is coming at 2 o'clock in the afternoon, to be a little bit early so that they are ready to be taken by Christ.
Hii mambo itafanyika kiroho na itatendeka kwa hiyo njia.
But this thing will happen in the spirit. It will be nothing in the physical.
Vitafanyika kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
And it will happen through the power of the Holy Spirit.
Na kama huna nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu, una nafasi nzuri ya kuitafuta.
And if you do not have the power of the Holy Spirit, you have a good opportunity to look for the power of the Holy Spirit.
Acha tuangalie Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Let's look at the Bible in the book of Acts chapter 1.
Chapter 1 verse 4.
The book of Acts chapter 1 verse 4.
Alafu nataka niseme kuhusu hilo jambo kwa ufupi, then tuangalie je, ni ya maana watu kukaa na hiyo nguvu ama si ya maana.
And let's look at the Word of God, and then we will talk about it, whether it's important for people to have the power of the Holy Spirit or not.
Aya, ni jambo wiki iliyopita Pastor Ben alitufunza hilo jambo,
And this is what we received last week. Pastor Ben taught us about this word.
na wakati ya picha nzuri inayoonyesha kuna moto unawaka.
And we even saw that good picture that there was the flames of the Spirit above everyone.
Acha tusome hilo neno.
Let's read.
Wakati alipokutana pamoja nao, aliwaamuru hivi, msiogope.
Aliwaamuru hivi,
Aha, ngawa endelea.
msiondoke Jerusalemu, bali ngojeeni ile zawadi aliyoahidi Baba, ambayo
Mlikwisha.
mlikwisha, umenizuia kidogo, mlikwisha nisikia nikiongea juu yake.
Endelea mstari wa 4.
Kwa hiyo Yohana alibatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Haleluya. Acha nisome, sijui huyu mstari wa 4 hapa kwangu Biblia inasema bose buzuzwa umwuka wera batangira kuvuga mu ndimi nshya nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Amen. Kwa Kiswahili haya wautie huo mstari.
Mstari
Okay, hapa kwa Biblia yangu ni mstari wa 4.
Oh, you're reading chapter 2.
Chapter 2, nimesema chapter 2 verse 1.
Chapter 2, sorry. Book of Acts chapter 2.
yeah.
Chapter 2, verse 4.
Yeah.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha.
Amen. Hivi tunapoona haya maandiko
As we see in the Bible, in the scriptures,
yanahusika na kanisa.
it is concerning the church.
Hawa ni mitume.
These are disciples, the apostles.
Yesu alipotolewa kwao,
When Jesus was taken up from them,
Biblia inasema ya kwamba aliwaahidi ya kwamba atawatumia msaidizi,
the Bible says that he promised them that he will send them a helper.
na huyo msaidizi waende wamngojee Yerusalemu.
And he told them to go and wait for him in Jerusalem.
Biblia inasema ya kwamba wakamngojea mpaka siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu akashuka.
The Bible says that they waited for the Holy Spirit until it was fullness of time when the Holy Spirit came down.
Biblia inasema aliposhuka wote wakajazwa.
The Bible says that when the Holy Spirit came down, all of them were filled.
Na wakanena kwa lugha.
And they all spoke in tongues.
Biblia inasema watu wenye hizo walikuwa karibu nao, wengine wakasikia wanaongea lugha zao.
And the Bible says in the neighborhood, everyone heard them speak in their own tongue.
Sasa tumeona hapa Yesu aliahidi mitume ya kwamba atawatumia nguvu kwanza za nguvu za Roho Mtakatifu.
The Bible says that Jesus promised the disciples that he will send first the power of the Holy Spirit.
Na tunaona Roho Mtakatifu akidhihirisha kwa kanisa la mitume miujiza na ishara.
And we see after that, that there followed signs and wonders because of the coming, after the coming of the Holy Spirit.
Tunaona Roho Mtakatifu akiwafundisha na akiwatia ujasiri.
And we see the Holy Spirit teaching them and giving them authority and power.
Tunaona Roho Mtakatifu akitenda miujiza kwa mitume na watu wote wanaviona na wanaamini Mungu kupitia hiyo.
And we see the work of the Holy Spirit as it helps the disciples do miracles, and everyone seeing what the power of the Holy Spirit is doing in amidst them.
Amen.
Amen.
Matendo ya Mitume 19 sura ya 2 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba
The book of Acts chapter 19, 26, the Bible says,
Paulo alikutana na mitume walikuwa wa Yohana, akauliza, je, mlipewa Roho Mtakatifu mlipookoka?
and Paul met the disciples of John and asked them, did you receive the power of the Holy Spirit when you get born again?
Wakasema hiyo hata hatujui.
And they said, we don't even know that the power of the Holy Spirit exists.
Biblia inasema akawaombea na wakajazwa Roho Mtakatifu.
And the Bible says there and then he prayed for them and they were all filled with the power of the Holy Spirit.
Kumaanisha hata saa hizi tunapoongea mambo ya Roho Mtakatifu kuna watu wanapotea.
And even now, it seems that whenever we talk about the power of the Holy Spirit, people wonder
Hawajui Roho Mtakatifu alishakuja.
what we talk about. They don't know that the Holy Spirit already came.
Hawajui Roho Mtakatifu anatumika na kanisa kuliandaa.
They don't know that the Holy Spirit is working through the church to prepare the church.
Hawajui Roho Mtakatifu anatumika na kanisa kulifunza.
They don't know that the Holy Spirit is actually helping the church and teaching the church.
Hawajui Roho Mtakatifu anatumika na kanisa kulijulisha wakati unaofaa.
And they did not know that the Holy Spirit is working through the church to be able to reveal to the church what is relevant for the season.
Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 15, anasema ya kwamba Roho Mtakatifu kama ishara.
If you read the book of Ephesians chapter 1, 15, it shows the Spirit as a sign.
1:15. Ni ishara ambayo itatuonyesha ya kwamba ukweli tutarisi ufalme wa mbingu.
It's a sign that we know, we understand this. The Bible says we understand that we have eternal life when we have the Spirit of God.
Hallelujah. Amen.
Sasa kama hauna, jua tayari uko pande gani.
Amen. Ndiyo.
So if you don't have the Spirit of God, you do not know where you stand.
Hapa nilipofika na Afrika vilikuwa, lakini si sana. Ulikuwa ukienda kuingia kwa nyumba kwanza, wanakuambia toa bonde. Pesa ambazo hazirudishwi unakaa hapo tu umeshazitoa.
Oh, when you go to a new house, you're asked to pay a bond. It's just a deposit there. Even you've not stayed in the house, you've not touched anything, you're just told to pay the bond.
Sasa tumepewa Roho Mtakatifu kama ishara ya kutuonyesha hakika tutaenda mbinguni.
We have been given the Spirit of God as a guarantee that we will go to heaven.
Sasa tunapokusanya watu tushindwe kuambia ukweli, hao watu tutawaulizwa.
When we gather people and we fail to tell them the truth, we will be held accountable.
Hii garanti Yesu alitupatia for free.
And this guarantee Jesus gave us for free.
Unafaa kuifuatilia. Watu wengine anakwambia sioni kama ni amani, ili mradi ninafuata sheria za dini langu ABCD. Wanakudanganya.
We need to tell people the truth. Some people Some churches just preach the word, but they do not tell the people about the power, the importance of the Holy Spirit. They are lying to you.
Unafaa kuwa wewe ni mama, ukienda kuomba una make sure unaomba katika roho.
And you need to have a guarantee. Whenever you're praying, you need to ensure that you're praying in the Spirit.
Kama unasinzia, usinzie kiroho.
And when you're sleeping, you sleep in the Spirit.
Kama unaenda kazi, unaenda kazi ukiwa kiroho. Maana parapanda itasema, Biblia inasema wengine watakuwa hata kwa harusi.
And when you go to work, make sure you also alert in the Spirit. Because the Bible says when the trumpet sounds, some will be at work.
Wengine watakuwa wako hapa kwa madhabahu tunahubiri.
Some will be in a wedding. Some will be even be preaching like we are doing right now.
We sijui utakuwa wapi na mimi sijui, lakini cha muhimu ukae ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
I don't know where you will be. We don't know where we will be. But the sure thing, be alert knowing that you have the power of the Spirit.
Hii mambo tunaposema itafanyika kiroho, si watu wengi wenye damu na nyama wataiona.
And when we talk, we say that this thing will happen in the Spirit. It's not going to be a flesh and blood thing. It will happen in the Spirit.
Kwa sababu gani?
Why?
Naenda kutoa huyu mfano. Wakati mmoja nikiwa naenda kufanya harusi,
And one time when I was going to do a wedding,
nilipitia vita nyingi za upinzani wa shetani.
and I went through a lot of opposition because of the devil.
Lakini Mungu akaniambia atakuja kuhusika, atakuja kukuja kwenye hiyo harusi yangu.
And God assured me that He's going to come through for me for this wedding.
Si haikukuwa jambo rahisi ya kusema Yesu atahusika kwa harusi yangu namna gani.
It was not easy thing to just get assured that He will appear and that He will stand for me in the wedding.
Lakini aliniambia kwa harusi yako nitatembea.
But God assured me that I will come through for you in your wedding.
Sasa kwa harusi yangu
In my wedding,
mipangilio ilienda, lakini tulipokuwa tunaapa tunavalishwa pete.
and everything went through very well, but when we were just about to get our rings,
Yesu alitembea kwa hiyo harusi.
the Lord came through in that wedding.
Kuliteremuka wingu leupe sana.
And they covered the cloud of presence of God very white.
Amen.
Hiyo mbingu, hilo wingu likateremuka likakuja karibu na sisi.
And that cloud came close and down close to us.
Na wale watu walioviona ni wawili na watatu walioisikia ishara.
But surprisingly, just only 3 or 4 people were able to see and witness it, that what happened.
Wengine hawakujua.
Not everybody saw it. The rest did not even notice.
Alafu hilo wingu lilipopanda juu ndio kukanyesha kamvua kadogo kakaisha, kalinyesha hapo tu mahali tulikuwa.
And when the cloud went up, it just rained a bit of drizzle, just the place that we were.
Sasa ingekuwa kama ni parapanda already imekuwa.
And so if it was the day the trumpet would sound,
Kungepanda watu wawili na mnajua watatu, na kwa harusi kuna kuja watu wengi.
and it would have only taken only 3 or 4 people, and you can imagine how many people attend the wedding.
Na ni jambo lilitendeka na watu wakatoa ripoti tofauti.
This is something that happened, but many people gave different reports.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Ni wakati wako na wakati wangu kutafuta nguvu ya Roho Mtakatifu kwa wingi.
It's the time for me and you to be able to go after the power of the Holy Spirit.
Ukisoma kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8,
And if you read the Bible, the book of Acts chapter 1 verse 8,
inasema icyakora muzahabwa imbaraga
it says, but you will be given the power of the Holy Spirit.
Lakini mtapewa nguvu.
wakati Roho Mtakatifu atakapowashukia.
When you will be given power when the Spirit of God comes upon you.
Acha nilisome, Mungu awabariki. Lakini wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni nyinyi, mtapokea nguvu Na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika nchi yote ya Yudea na Samaria na hata mwisho wa dunia. Amen.
But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth.
Bwana pewe sifa.
Praise the Lord.
Ni kumaanisha nguvu ya Roho Mtakatifu inaposhuka ndani yako, unapata uwezo, unapata ujasiri, unapata nguvu ile si ile ya ugali ama ya chapati
It means that when the
Halo.
ama ya kula handbag, ni bali handbag, hamburger.
it means it means that when the power of the Holy Spirit comes upon you, you receive a different power, not the power of chapati or the power of ugali or the power of burgers, but the power of the Holy Spirit.
Na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako,
And when the Holy Spirit stays in you, lives in you,
unakuwa mtu tofauti na ule watu wanaona,
you become a different person.
kwa sababu unapewa uwezo wa kusikia mambo wengine hawasikii.
Because you're given a revelation, things that people do not understand.
Ndio maana watu watasikia parapanda, wengine hawataisikia,
That's why many people will not understand. Only a few people will be able to hear the trumpet.
kwa sababu neno la Mungu limesema, lakini nyinyi mtapewa nguvu wakati Roho Mtakatifu atakapowashukia nyinyi.
That's why the Bible says that Jesus said that you will receive power when the Holy Spirit has come upon you.
Sasa kanisa la Mungu,
Now the Church of God,
tutafute nguvu.
let's look for God.
Unapoenda kuomba, make sure maombi yako yana nguvu, yana uzima.
Amen.
When you go to pray, make sure you have the Holy Spirit and your prayer has got power.
Nataka kwa sababu labda ya muda,
And just because of time,
nataka nimalizie kwa hili neno liko kitabu cha John 16 na 13.
I want to finish with this scripture in the book of John chapter 14, 16, verse 13.
16. Yes. Alafu niweze kuonyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kanisa wala kwa maisha ya kila mtu.
And I'll be able to show you the importance of the Holy Spirit in the church and in the life of believers.
Panasema hivi, lakini atakapokuja huyo Roho wa ukweli atawaongoza kwenye ukweli wote. Maana hatasema kwa mamlaka yake mwenyewe, bali atasema atakavyosikia na kuwajulisheni watakayokuja. Amen.
And the Bible says in the book of John 16:13 that says, but when he, the Holy Spirit of truth, comes, he will guide you into all truth. He will not speak of his own, he will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come.
Huyu Roho Mtakatifu anapokuja kwako anakufunza
The Holy Spirit, when he comes upon you, he teaches you, he counsels you.
haya mambo tunayowaambia ya neno la Mungu. Kama hakuna Roho anayokusaidia hautayapatia thamani, kwa sababu hakuna Roho wa Mungu anayekusaidia kuyaelewa kiroho.
That's why even when we speak the word of God, if you do not have the Holy Spirit, you will just have a head knowledge. You will not get any revelation out of it because there is no Spirit of God who reveals things to you.
Ndio maana unapoona watu wengi akisoma neno, kwa sababu hana roho, neno la Mungu halikuwi litamu kwake. Afadhali kusikia news ndiyo anashika kwa urahisi kuliko kushika neno la Mungu.
That's why many people, when they read the Word of God, they do not find it interesting because there is no revelation. It's like reading a newspaper. Even sometimes they find newspaper more interesting.
Yesu aliwaambia aje wanafunzi wake? Aliwaambia, sitawaacha kama yatima, nitawatumia msaidizi, ndiye Roho Mtakatifu, atawafunza, atawaongoza katika ukweli.
The Bible says Jesus told the disciples, I will not leave you like orphans, but I will send the Holy Spirit who will teach you and will lead you into all truth.
We huwezi kuongoza watu katika ukweli.
You cannot lead anybody to the truth, the Things to you.
Tunawaambia nusu, lakini Roho Mtakatifu anakuambia ukweli wote.
We tell you things, we tell you information, but the Holy Spirit reveals to you all things.
Unaona mtu vizuri nje amevaa nguo kama hii, lakini huwezi mjua kwa ukweli ndani yake.
You can see people dressed very well, smart, but you cannot know what is in their heart.
Lakini mtu ambaye ana nguvu ya Roho Mtakatifu unaniambia haya, najua yale uliyoficha ndani.
But when you have the Holy Spirit, you have discernment. You tell me something, but I can discern what is going on in your spirit.
Roho Mtakatifu anatuambia mambo yatakayokuja.
The Bible says the Holy Spirit will tell you things to come.
Roho Mtakatifu anakuambia yale mambo yaliyopo.
The Holy Spirit also tells you things that are happening.
Anakuambia ukweli ulio ndani ya mambo yaliyopo.
The Bible says the Holy Spirit tells you the truth of the things that are happening.
Hey, haleluya.
Hallelujah.
Hayo mambo ni ya ukweli ama si ya ukweli?
Is that very true? Is it true? Am I false? Yes.
Ukitaka kuongea na mzee, omba Roho Mtakatifu aweke maneno yake ndani ya kinywa chako.
If you want to talk to your husband, ask the Lord to give you Spirit of God to put words in your mouth.
Lakini ukisema nitamwambia kulingana na ile lugha yetu na mifumo ya kwetu atasikia, hiyo haipo.
But if you just say, okay, I will just tell him, regardless, just according to how we understand things, according to our tradition, that will not happen. That will not work.
Esther ndiye alielewa mambo ya kuhusisha nguvu ya Roho Mtakatifu.
Esther understood why it is important to be able to include or be able to involve the power of the Holy Spirit.
Biblia inasema ya kwamba Wayahudi walipopatwa na shida ya kusema ya kwamba watauliwa,
And Bible says that when Jews got the information that they were about to be executed,
Esther akasikia hayo maneno,
and Esther got to know that what was happening,
aliambia watu ya kwamba nyinyi mufasti siku 3 tuombe.
he told them, please, can you fast so that we can pray?
Nimekaa siku 30 sijakutana na mfalme.
And I've stayed for 60 days. I've not been able to meet the king.
Na sheria mpaka ili ukutane na mfalme ni kuwa amekuitisha.
And the truth is that time you cannot just meet the king until he calls for you.
Nikifika hapo naweza sema wanawake wa kitambo walikuwa wanajua uvumilivu.
And even from that, I can say that the women on those days, they really know what patience is.
Kawe Pastor Biganza ukagenda ukiyicarira ahantu iminsi 30 igashira.
You can wait. You can wait for 60 days before you talk to your husband.
Ntago bamwe bashobora kubyumva.
That's really, really waiting.
Nawe wavuga uti ngiye kwihererana n'Imana iminsi 30.
Hata ningeweza kukaa na Mungu 30 siku.
Siku 30, oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Si jambo rahisi wanawake wa saizi umwambie naenda kukaa mahali siku 30 na sitaki phone na sitaki kila kitu.
It's not easy for you to tell your wife that I'm going to away for 60 days. I don't want a phone call. I don't want you to call. Just I will talk to you after 60 days.
Utazusha vita kali sana.
You will know.
Lakini huyu Esther na alikuwa mke wa mfalme, alikaa siku 30 hajaitwa na amengojea.
But Esther, those days, stayed for 60 days. She has not been invited.
Hapo linaweza kutufunza wamama tukue na uvumilivu.
Please, that tells us, please, wives, let's have patience.
Hata kama kuna mambo hajaenda kulingana na vile unataka, wewe vumilia mpaka mwisho.
Even if things are not going the way you want, can you be patient?
Biblia inasema ya kwamba Esther alichukua nafasi ya kuomba siku 3.
The Bible says that Esther took the time out to pray and fast for 3 days.
Alipomaliza siku 3, aliweza kupata ujasiri wa kwenda kumuona mfalme.
When he finished the 3-day fasting, he got the power and the courage to go and face the king.
Roho Mtakatifu akatembea na yeye akaongoza hatua zake.
The power of the Holy Spirit led her and was able to lead her to what she's supposed to do.
Roho Mtakatifu akaongoza hatua zake kuelekea kwa mfalme.
The Spirit of God led her steps to what she was supposed to do.
Roho Mtakatifu akampaka mafuta ya kupendeza, mfalme akamuona kwa urembo usio wa kawaida.
And the Spirit of God anointed her, and the king was able to see her in the beauty that she has not, that he had not seen before.
Roho Mtakatifu akamuweka maneno yenye nguvu na kusikika na kushawishi mfalme, akayaweka kwa kinywa chake.
And the Spirit of God enabled her and put words, very good words in her mouth that was able to convince the king.
Roho Mtakatifu, Biblia inasema Paulo alipofungwa akakamatwa, Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu, malaika akamtembelea akamwambia ni ataweka maneno yake kwa kinywa chake.
The Bible says that when Paul was in prison, the Spirit of God spoke to him and said, I will put words in your lips.
Kwa hivyo usiwaogope.
And so don't fear, I will put words in your lips.
Biblia inasema ya kwamba Esther akaenda akaongea na mfalme,
The Bible says that Esther went and talked to the king,
na mfalme akamsikia.
and the king listened to her.
Naweza kukushauri,
I want to advise you.
kama kuna neno unaona lina mgogoro mkubwa kwa familia,
If you see this a challenging situation or something in the family,
usiamuke na masiraha zako na ukari useme lazima nitamsomea leo.
don't wake up and say, today I want to be able to talk, to I'm looking for the word.
Yule unayesema utamsomea hasomeki, password zake haziwezi funguka kwa haraka.
If you want to lecture, yeah, that's the word. If you want to lecture, the lecturing will not work.
Omba Mungu ujue password gani utatumia, huyu Mungu tu afunguke kukwambia ukweli wa moyo wake.
Ask the Lord to tell you what password to use, what chosen words to use, so that you can reach the heart of the person.
Hiyo ni jambo nilifanyisha kwa wakati mwingi.
And that's something that
Nililifanya kwa wakati mwingi.
I did for a while.
Usiruhusu tu kusema mi si tunaongea ile lugha yetu. Tutaongea, tutazozana mpaka nione tumefika mwisho. Acha kupigana vita hizo.
Don't just say, I will talk and I will lecture and we will fight this until we get to the end.
Tumia Roho Mtakatifu, mwambie mimi sijui kuongea, naweza tomboka na ninafikiri naongea vizuri, nabomoa kuliko kujenga. Niwekee maneno yako kwa kinywa changu.
Ask the Holy Spirit, tell the Holy Spirit, I cannot talk on my own. I don't know, I might spoil. When I speak, I know I'm breaking instead of building. Please put the right words in my lips.
Ukienda kuongea na watoto wako useme mimi si ni mama yenu, munisikilize. Ambia Roho Mtakatifu, hao watoto ni wagumu kuwaeleza na kuambia si rahisi, lakini weka maneno yako kwa kinywa changu na moyo wangu, ninapowaambia waweze kusikia.
When you want to talk to your children, don't take control. Don't think you are their mother. Tell the Lord, these children are very hard to talk to. When I speak to them, sometimes they're rebellious. Ask God to put the right words in your mouth so that you may be able to talk to them.
Roho Mtakatifu atakusaidia kuweka maneno yake. Wale watoto ukiwaambia wanasikia ni kama mikuki inaingia ndani ya moyo wao.
Ask God to put the right words in your mouth. Whenever you talk to your children, they will listen, and they will find it very sweet, like cookies in their mouth, and they will be able to understand.
Kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu kushawishi watu wa ulimwengu.
And because the Bible says that the Holy Spirit is a counselor, he will counsel the people.
Atasaidia watoto wako kushawishika kwa haraka na kuwaongoza katika ukweli ule unataka.
He will lead the children. He will put them in a good space of understanding that they will be able to understand and to be led to a right path.
Na hilo jambo uje ulifanyishe kazi, litafanya.
And that one, I want to ask you to put it in practice. It works.
Biblia inasemaje? Ukisoma kitabu cha Yosefu inasema muombe, musengeshe umwuka iteka
The Bible says that
Tuombe kwa Roho, tuombe kwa Roho bila kukoma.
pray in the Spirit without ceasing.
kwa jambo lolote.
In all things, pray in the Spirit.
Kwa jambo lolote mtumie Roho Mtakatifu kukuongoza.
In all things, please use the Spirit of God to lead you.
Unahitaji kukutana na mtu fulani mkubwa,
You want to meet somebody in an appointment?
chukua nafasi kwanza uombe.
Please take time out to pray.
Wache kusema mimi nilisoma, nina dokumenti zangu zinaniruhusu, Lazima tanipa kazi,
Don't say I'm just going to the interview. I'm well qualified. I have my papers.
ili mradi niweke suti yangu,
And I want to be smart when before I go and meet them.
hata shule nimesomea inaniruhusu kupata kazi.
Even I am well learned and I've gone to school and I will dress smart and speak well.
Unajidanganya. Omba Roho Mtakatifu,
Please ask the Holy Spirit.
mwambie Roho Mtakatifu nivarishe, nifanye smart. Hapa wanasemaga ngo ni smart.
Tell Holy Spirit to be able to anoint you so that your face will shine before you face the panel.
Ninapofika mbele yake, chochote ninapompatia Roho Mtakatifu kipitishe.
So ask the Holy Spirit that but before I meet everything that I give them, every word that I speak to them, they will accept.
Unyonge wangu na udhaifu wangu mbele yake usipatikane, kupatikane kitu kizuri.
Yeah, or ask the Lord that all my deficiencies, anything that I have a challenge in, may not be seen, everything to just go well.
Roho Mtakatifu atavifanya.
Spirit of God will do it for you.
Roho Mtakatifu atakufunza.
The Spirit of God will teach you.
Roho Mtakatifu atakusaidia kwa kazi unayofanya.
The Spirit of God will help you in the work that you're doing.
Unafanya kazi nzito inahitaji nguvu.
Are you doing a ship work that requires a lot of?
Ambia Roho Mtakatifu nisaidie kufanya hii kazi.
Ask the Holy Spirit to help you to do this work.
Kazi ungefanya masaa 3 utaifanya kwa masaa 2.
And a job that would have taken 3 hours will help you to do 2 hours.
Roho Mtakatifu atarahisisha mwili wako kufanya.
The Holy Spirit will make the work so easy for you to do.
Hey, haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Warembo wanapoenda kuoa anasema si mimi hata si wanatujua kwa familia yetu. Background yetu inaturuhusu kuolewa. Unajidanganya.
You as a not when you going to get married, you say, oh, in our family we are beautiful. We are beautiful. We will just get married. You're lying to yourself.
Wanasemaga warembo wanazaliwa kila siku.
They say the beautiful are not yet born.
Unafaa kuomba Mungu.
You're supposed to pray to God.
Wengine wanakushauri eti Mungu haowi wala haolewi. Ni kuchuzi wewe uende uangalie background ya yule mtu nataka uchague ulete kwa nyumba.
So people will counsel you and say, oh, you go do a background check on the person you're going to get married to and all that.
Lakini hiyo ni kukudanganya. Edeni, hiyo kitendo ya kuoa na kuolewa ilianzia kiroho.
And they don't know that the background of the whole issue of coming together to be married was started in the spirit.
Ilianzia kiroho katika Edeni.
It started began in the spirit in the Garden of Eden.
Sasa wewe kwa miaka yako uko kijiji fulani unasema eti havihitaji ukiroho, ni kuangalia tu.
And for you, you think it's just something physical, just looking at someone beautiful.
Ninapomalizia,
As I conclude,
Amen.
tuhusishe Roho Mtakatifu kwa kila jambo.
let us involve the Holy Spirit in all.
Muhusishe kwa mshahara wa mume wako.
And
Mwambie nataka kumanage Roho Mtakatifu. Please nisaidie ni manage mshahara wa mume wangu.
ask the Holy Spirit to even help you to manage the salary or the earning of your spouse or your husband.
Atakupatia.
And the Holy Spirit will allow you.
Hey, haleluya.
Hallelujah.
Atakupatia, kwambie tumia hela ya tabaku nirudishie.
And the Holy Spirit will help you, and you will be able to use what is left. Just do all the budget and everything that is left, please give to me.
Ambia Mungu Roho Mtakatifu, nataka unifunulie mahali mume wangu anaweka pesa ama mke wangu. Nifunulie nijue, atakuonyesha.
And ask the Lord to also reveal to you what
Ni pesa ngapi analipwa na ni pesa ngapi ziko kwa akaunti na zile anatumia anaziweka wapi.
help the Lord to also reveal to you what your husband is spending the money on, what his budget is, where whatever earnings and spending and all the money, wherever he puts the money.
Biblia inasema atatuongoza katika ukweli. Wewe si ni ukweli unataka kujua?
The Bible says that it will lead you in all truths. Is that not a truth that you're looking for?
Okay.
Amen.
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 Mnaona ni vigumu kwa sababu hamuvifanyi.
And you see, as if it is a hard thing because you do not practice.
Atakuongoza katika ukweli. Mtu amekuficha, lakini Roho Mtakatifu atakwambia ukweli.
He will lead you in all truth.
Amen.
Maybe somebody is not telling you the truth, but God will reveal to you the truth.
Mimi mtu anaweza nidanganya nisikie, lakini najua ukweli zaidi ya ule ameniambia.
Sometimes someone can say a lie to me. I just look at them, but I know because the Holy Spirit reveals to me the truth.
Atakwambia nalipwa 1,000, lakini Roho Mtakatifu amekwambia kuna na 500 juu.
Sometimes they tell you, I'm being paid $1,000, but God, the Spirit reveals that there is a 500 somewhere.
Na ukifikiri nadanganya, enda uifanye, halafu vikishindikana mimi nitakusaidia.
And if you think I am lying, please go and practice.
Tutaomba mpaka Roho Mtakatifu akwambie details.
Go and practice.
Amen.
We will pray that God will reveal to us the details.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mjaribu kumtumikisha kwa kila jambo ili tuweze kukaa kiroho.
Involve the Holy Spirit in all things so that we live according to the Spirit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shida ni udhaifu wa kuomba. Unasema itanigharimu muda mrefu mpaka Roho Mtakatifu aniambie mahali benki ya mume wangu pesa iko. Hiyo sitaweza.
The problem
Ukiomba na moyo wote, Roho Mtakatifu atakufunulia yaliyopo na yale yatakuwepo.
is that we are lazy when it comes to prayer.
Mimi siwezi kaa na mtu sijua ana pesa ngapi.
We do not take time. I cannot.
Nitasema
Hallelujah.
nitamuombea Roho Mtakatifu anionyeshe na nimwambie.
Pastor will pray that the Holy Spirit will reveal to her what everything.
Bishop, uniambie masaa yangu kama amefika. Bwana sifiwe.
Hallelujah.
Ninafunga.
I am concluding.
Muongozwe na Roho.
May you be led by the Spirit.
Ukubali kuapply. Leka acha nitumie nitoke hapa bila kuongea Kizungu. Ukubali kuapply Roho Mtakatifu kwa kila jambo.
May you be willing to kutumia, apply the power of the Holy Spirit in everything.
Na mkivifanya hivyo,
And if you do that,
hata parapanda utaweza kuisikia.
and when the Spirit, the trumpet sounds, you will be able to hear that.
Kama huwezi sikia yale ambayo yanaenda vibaya kwa familia yako, hutasikia hata parapanda Yesu ikipigwa.
If you cannot understand what wrong is going on in your family, how will you understand when the trumpet sounds?
Kama husikii hivi vidogo vinavyokukabidhi, vinavyokusumbua usiku na mchana, utaweza kusikia parapanda kubwa ambayo italia ulimwengu wote itingisike.
If you cannot understand what is happening and disturbing you in a family, how then will you understand a big thing like the trumpet sounding?
Naombea kwa neema ya Kristo mupate masikio ya kiroho na macho ya kiroho na kinywa cha kiroho.
Amen.
I am praying that you will understand it and get the power of the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Huyu mhubiri naye bayama. Muombe.